Umtetee Mungu duniani, umtetee Mungu duniani. Tuimbe.
Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, mwambani pekee pana nguvu, dhambi ikilemea. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu wa imani, mwambani pekee utashinda wingi wa upotovu. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kweli itadumu, ijapo kawia itashinda. Mwambani pekee pana raha, yaishapo tufani. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Upinzani ndiyo bahati ya watu wote ambao Mungu anawatumia katika kutangaza ukweli unaohusika hasa katika wakati wao. Kulikuwako na ukweli wa leo katika nyakati za Luther, ukweli wenye umuhimu mkuu kwa wakati huo. Kuna ukweli wa wakati huu kwa kanisa leo. Ni kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 143, aya ile ni ya 3. Basi tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya nafasi ya pekee ambayo umeweza kutupatia wana na binti zako masaa haya jioni kabisa, karibu na kufunga kwa sabato yako, jina lako litukuzwe. Masaa haya Bwana, tunakuja mbele zako watoto wako, tukiomba rehema zako pale ambapo huenda yamkini hatujafanya sawasawa na mapenzi yako Bwana, tunaomba uturehemu. Ikiwa kuna mahali ambapo tumechelewa kutangaza ujumbe wako wa leo, ujumbe wako, ukweli wako wa leo wa wakati huu Bwana, ikiwa kuna mahali tumepuuzia, naam, hata kuchelewa chelewa Bwana, tunaomba ukatusamehe. Lakini hata wale ambao wamesikia jumbe hizi lakini bado wanasitasita Bwana, pia tunawakumbuka Bwana, tunaomba uwarehemu. Na sasa Bwana, umetupatia nafasi hii ili uweze kutuamsha tena Bwana, Tusaidie tutakaposikia ujumbe huu, basi tuweze kuamka na kuendelea kuitangaza kweli yako sawasawa na mapenzi yako. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba utupatie nafasi hii tuzungumze sawasawa na mapenzi yako. Mtazamaji na msikilizaji wanaposikiliza Bwana, wakaendelee kubarikiwa, kwani muda umekwisha. Asante kwa sababu tunaamini kuwa maombi yetu yatapata kibali machoni pako katika chumba kabisa cha pili cha patakatifu alipo Kristo Yesu akituombea, aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Tunaamini kuwa atajibu sio sawa na tupendavyo, bali apendavyo. Katika jina lake tumeomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, katika kipindi hiki ambacho tunaenda kujifunza, nipende kualika tena tunapoenda kujifunza somo hili muhimu jioni hii ya leo, na nipende tu kuwaomba wenye kalamu na karatasi basi weka tayari ili tuweze kuendelea kujifunza. Tunaona kabisa katika wimbo ambao tumeuimba, itetee kweli, umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, ijapo kuna vita, ijapo kuna mashutumu, ijapo kuna changamoto nyingi, ijapo kuna matusi, ijapo kuna kudharauliwa, ijapo kuna shida nyingi ambazo utakutana nazo, lakini mwambani pekee pana nguvu, pa Kristo tu ndipo pana nguvu. Tusimame imara katika mwamba ambao ni Yesu Kristo, na ndiyo mwamba pekee tu ambao tunaweza kusimama, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Lakini pia anasema itetee kweli, itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu, itetee haki maadam ni haki, itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu. Mwambani pekee tu wapendwa, ndipo tutakaposhinda. Lakini beti la mwisho anasema itetee kweli, itetee kweli, ijapo kawia itashinda, mpenzi mtazamaji. Lakini anasema mwambani pekee pana raha yaishapo tufani. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie unayenisikiliza uliyeko hapa kwamba baada ya shida zote hizi, baada ya matukano yote ambayo watu wanatukana, ambao hawapendi kusikiliza, wao tunaona kwamba wanapenda kutukana, lakini nataka nikwambie ewe ambaye umekuwa ukitangaza ukweli, ewe ambaye uletaye habari njema katika Sayuni, wewe ambaye unatoa muda wako, naam hata usingizi kwa ajili ya watu kupata kweli, nataka kukutia moyo kwamba usikate tamaa, itetee kweli, itadumu, ijapo kawia itashinda. Oh, na nukuu ambayo tumeisoma ambayo imekutia moyo kwa muda mwingi kwamba upinzani ndiyo bahati ya watu, ndiyo bahati ya watu wote ambao Mungu amewaita kutangaza ukweli unaohusikana kabisa, unaohusika hasa katika wakati wao. Lakini anasema kulikuwako na ukweli wa leo katika nyakati za Luther. Ukweli wenye umuhimu mkuu katika wakati wao. Lakini anasema kuna ukweli wa wakati huu kwa kanisa leo. Kuna ukweli wa leo ndio ambao, mpenzi mtazamaji, nataka nikukaribishe kabisa tunapoenda kujifunza haya mambo. Nataka nikutie moyo, usikate tamaa. Yaweza kuwa umehubiri lakini watu wamekubeza. Nataka nikwambie kabla hatujaendelea, nataka nikutie moyo mpendwa, nataka nikutie moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nataka nikutie moyo uliyepo hapa, usikate tamaa. Basi tuweze kuendelea na somo letu la leo. Kitabu ni cha Zefania. Kitabu ni cha Zefania. Twende tuangalie hapo vitu vichache ambavyo tutaenda kujifunza jioni hii ya leo. Zefania 2 mstari wa 3 anasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Biblia yangu inaniambia kwamba wewe ambaye ni mnyenyekevu wa dunia, wewe ambaye umezitenda hukumu za Mungu, wewe ambaye umeshaijua sabato ya kweli, huenda una muda mrefu, nataka nikwambie, anasema itafuteni haki. Haki ni kutenda kama atakavyo Mungu, itafuteni haki. Lakini anasema utafuteni unyenyekevu. Unyenyekevu tumekwisha kuangalia kwa muda mrefu kwenye kitabu cha Desire. Unyenyekevu ni kutii neno la kweli, ni kutii kweli yote bila kuogopa. Huo ndio unyenyekevu, ni kujisalimisha katika kweli. Ndiyo maana ya unyenyekevu. Anasema huenda mkafichwa, huenda mkafichwa. Mpenzi mtazamaji, na kazia hili neno, huenda mkafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Mungu ametuagiza nini wapendwa, na tunatakiwa tufanye? Huenda tukafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Ni siku gani hii mpenzi mtazamaji ambayo itakuja kabla ya siku ya Bwana? Ni nini kitakuja mpenzi mtazamaji? Kitabu ni cha Wathesalonike wa pili. Twende pale tuangalie nini ambacho lazima tutakiangalia kabla ya ujio huu wa siku ya Bwana, kabla ya hasira ya Bwana. Mpenzi mtazamaji, anasema Wathesalonike wa pili 2 fungu la 3, anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji, maana haiji, underline hiyo sentence, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Maana yake nini? Siku ya Mungu, siku ya mwisho, siku ya hasira ya Mungu, mpenzi mtazamaji, haitakuja mpaka kwanza afunuliwe mwana wa kuasi, mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie, mpaka afunuliwe huyu mtu wa kuasi ni nani, ndipo ambapo tunaona kwamba mwisho ndio tutajua kwamba umefika na huu ndio wakati wake. Anasema fungu la 4, yule mpingamizi ajinuae nafsi yake juu ya kila kitu acho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Ni nani huyu ambaye amejiita Mungu, amejichukulia mamlaka hii ambayo ni mamlaka Mungu peke yake tu, ambaye wakuu wa dunia wamemuinamia, maraisi wa dunia, viongozi wa dunia wamemuinamia. Funuo kitabu cha Mathayo, no, twende Yohana. Nani huyu ambaye amechukua sifa za Mungu? Yohana 17, kuna kitu tunaweza tukakipata kwa haraka haraka, niwakumbushe. Funuo Yohana 17:11 anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako lilonipa walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Baba Mtakatifu, nani duniani hapa ambaye amejiinua anajiita Baba Mtakatifu? Wewe ambaye tumeendelea kujifunza, na wewe ambaye umesikia hili somo tu kwa mara ya kwanza, utajua kuna kiumbe, kuna mwanadamu mmoja duniani ambaye na yeye amechukua hili jina ambalo jina alipewa Kristo tu. Anasema kwa jina lile ulilonipa. Jina gani hilo Yesu alipewa na Baba yake? Baba Mtakatifu. Lakini kuna kiumbe kimoja na chenyewe kimechukua hili jina. Na wapendwa, nataka nikwambie, unapochukua jina, maana ya jina tulikwisha kuona kwamba jina ni tabia. Maana yake kwamba huyu mtu wa kuasi anabeba tabia zote za Mungu mwenyewe, na yeye sasa ndio anaanza. Tuliangalia mambo mengi, anaanza kusamehe dhambi. Maana anayesamehe dhambi ni Mungu tu, na kama ni Mungu na ndiye alimpatia pia mwanae jina hilo hilo, anamuita Baba Mtakatifu pia. Huyu huyu tunaona pia mwana wa Mungu, maana yake anakuwa na sifa kama za Mungu. Maana yake mwana wa Mungu na yeye ana uwezo wa kusamehe dhambi. Ndio maana tuliangalia Wayahudi walipoona kwamba Yesu Kristo anasamehe dhambi, hawa Wayahudi, mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie, na wenyewe wakataka kumpiga Yesu kwa mawe. Kwa sababu gani? Twende Marko 2. Marko 2 mstari wa ngapi?
Twende mstari wa 5, anasema naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Fungu la 6, na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao. Fungu la 7, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Kwa hiyo kumbe ambaye ana sifa ya kusamehe dhambi ni Mungu mwenyewe. Lakini tunaona kwenye Yohana 17:11 kuna yupo ambaye alipewa jina la Mungu, yupo ambaye aliitwa Baba Mtakatifu, yupo ambaye sasa alipatiwa ili jina. Nani? Mwana wa Mungu mwenyewe. Mwana wa Mungu tunampata wapi? Fungu la kukalili kabisa, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Na kurudisha kwanza kwenye fungu la Kiingereza, maana kuna kitu kimelukwa pale. Kiingereza inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son. Kuna kitu akikutafsiriwa pale kinaitwa begotten son. Begotten son. Narudia tena maana huenda hujawahi kusikia sana, ila nitaikazia. Begotten son haijatafsiriwa pale. Begotten maana yake imetokana na neno begat. Begat kuzaa. Begotten ni past participle ya hili neno. Maana yake kuna neno mzaliwa pale limelukwa. Sasa nitaitafsiri vizuri. Inaenda kusema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe mzaliwa pekee, mzaliwa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona huyu mwana amelithi tabia zote za baba. Maana yake huyu mwana ana sifa za baba, anastahili kuitwa jina la baba. Na ndiyo maana tunaona kwa nini sasa Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi, kwa sababu Yesu amepewa mamlaka hayo na baba yake. Kwa sababu Yesu ni asili moja kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Wanadamu hawa Wayahudi walikuwa hawajui hilo. Kwa hiyo Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi kwa sababu ni mwana wa Mungu, kwa sababu mamlaka yote anatoa kwa Mungu mwenyewe, na ndiyo maana ana uwezo wa kusamehe dhambi. Sasa kuna mwanadamu mmoja ambaye huyu mwanadamu na yeye anadai ana hizi sifa kwamba anaweza kusamehe dhambi. Utawala huu, mpendwa mtazamaji, wengi wamekuwa wakiuficha, lakini nataka nikwambie sio katika chaneli hii ya The Signal for Flight TV, ishara ya kukimbia, hautafichwa. Wahubiri wengi wamekuwa wakiogopa kumtaja huyu mtu wa kuasi, huyu mwana wa uharibifu, mtu wa kuasi huyu ambaye na yeye anatoa mamlaka yake mahali fulani. Twende kwanza katika Ufunuo. Ufunuo tutajua na yeye anatoa wapi mamlaka, kama vile tunaona mwana wa Mungu anatoa mamlaka kutoka kwa baba yake. Yesu Kristo anatoa mamlaka kutoka kwa baba yake. Tutaona kuna mwana hapa na yeye mtu wa kuasi anatoa mamlaka kwa baba yake, anatoa mamlaka kwa mkubwa wake. Sikiliza anasema nini kitabu cha Ufunuo 13. Tumekuwa tukijifunza sana mpenzi mtazamaji. Anasema fungu la kwanza, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi, na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Mpenzi mtazamaji, siwezi kurudia sana hapa. Nilikwambia huyu mnyama ni nani, ambaye huyu mnyama ukimfunua katika Ufunuo 12, Ufunuo 12, no twende Ufunuo 18. Ufunuo 18 hapo.
Lakini kabla ya Ufunuo 18 kuna Ufunuo 17. Ufunuo 17 ndio tunapata kuna habari ya mwanamke mmoja ambaye alionyeshwa pale, ambaye huyu mwanamke ana sifa zile zile. Utaangalia kabisa kwamba ukiangalia pale fungu la ngapi, twende fungu la 3, anasema akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Sikiza, mwanamke ameketi juu ya mnyama mwenye sifa zile zile, kwamba ana vichwa 7 lakini ana nini? Ana pembe 10. Mpenzi mtazamaji, wengi wamekuwa wakimficha huyu mnyama, na nataka nikwambie, sio hapa kwa neema ya Kristo. Utamfahamu siku zote za maisha yako utakapoendelea kusikiliza chaneli hii. Sikiliza, anaendelea kusema tumjueje sasa huyu mnyama? Mpenzi mtazamaji, utamjua kwa sababu amewekwa wazi. Sikiliza fungu lile la 18. Fungu la 18 tutajua huyu mnyama, huyu mwanamke ameketi kwenye mnyama ni nani huyu? Sikiliza 18 anasema, na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Nikakueleza ni mji gani ambao duniani hapa ni mkubwa ambao una ufalme juu ya wafalme wa nchi. Sikiliza mpenzi mtazamaji, usihangaike, nenda tu katika Google, andika kwamba ni mji gani hapa. Ni mji ambao ni mkubwa lakini una ufalme juu ya ufalme. Kuna mtu hajanielewa. Maana yake namaanisha ni nchi ambayo ndani yake kuna nchi. Je, ulishawahi kusikia hicho kitu? Sikiliza mpenzi mtazamaji, hautapata isipokuwa kuna nchi moja tu dunia nzima. Kuna nchi moja ambayo ni nchi ambayo ndani ya hiyo nchi kuna nchi. Sikiliza. Nisikilize. Hasa ukienda kutafuta pale, nataka nikwambie utakutana na kitu kinaitwa Vatican City. Naamini kwa wale ambao mmeenda haraka haraka utakuwa umepata hicho kitu. Vatican City ni mji ambao una sifa za kuwa nchi, lakini huu mji upo ndani ya nchi. Nadhani hapo kwenye maelekezo atakuletea nchi yenye kilomita chache za mraba ambazo tunaona kwamba hamna nchi nyingine duniani kama hiyo. Vatican City ni mji ambao ni una kilomita chache tu za mraba. Ni nchi ambayo ina sifa zote za kuitwa nchi. Kuna mtu anajiuliza kwa nini ina sifa zote? Nataka nikwambie Vatican City ina rais wake. Aha, hapo umeanza kugundua. Ukisikia tu nchi rais, maana yake unazungumzia nchi, maana yake unazungumzia sifa za kuwa nchi. Nchi sio ina rais tu, ina mabalozi wake kila sehemu, kila nchi. Na ili nchi itwe nchi lazima iwe na mabalozi, rais awe na mabalozi. Video za nyuma nishakuonyesha mabalozi wa rais wa ile nchi wapo kila nchi. Najua umeshaanza kujua nani rais wa hapo kwenye hiyo nchi. Natamani uweze kujua na uendelee kujua. Bila shaka hapo tayari umeshaanza kujua kabisa ni utawala wa upapa ambao ndio upo katika nchi, ambao ndio rais wa nchi hii. Kitabu cha Papa ni nani? Nilikuonyesha utangulizi tu, kitabu cha Papa ni nani? Soma hapo juu utangulizi, utaona kabisa rais wa Vatican ni nani? Baba Mtakatifu. Umeona hilo jina linalojirudia? Angalia vizuri kwenye skrini yako. Hicho kitabu ni cha Papa ni nani? Kinaeleza kabisa Baba Mtakatifu. Hilo jina ambalo huyu amepewa ni rais. Kwa hiyo kumbe rais wa Vatican ni nani? Ni Papa anayejiita. Sikiliza penzi mtazamaji, najua tunaenda sasa pamoja. Takurudisha sasa kwenye kitabu cha Wathesalonike ili uweze kunielewa sasa, baada ya kujua kumbe kuna utawala huu ambao ni utawala wa upapa, na wenyewe sasa unatoa maelekezo yake wapi? Tukirudi Ufunuo 13 nimekueleza, na wenyewe unatoa mambo yake kutoka kwa joka. Joka unafahamu kabisa ni nani joka. Hata wengi ukimwambia tu joka ni nani, wengi wanajua ni shetani. Kwa hiyo joka, utawala huu unatoa mamlaka kutoka kwa joka. Sikiliza, natamani uweze kujua, natamani uweze kujua haya mambo ili uweze kuelewa wapi tunaelekea. Sasa hebu tuangalie sasa, baada ya kujua hicho kitu, turudi kwenye Wathesalonike wa kwanza hapo 2.
Mstari wa 3 anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Siku ya Mungu haiji mpaka kwanza kuwe na ukengeufu. Tunaposema ukengeufu, maana yake ni kutoka katika kweli, ni kuacha kweli. Kwa tafsiri nyingine naweza nikakwambia kwa jina jepesi ili uweze kuelewa, ni kuasi. Twende sasa taratibu hapo. Kwa hiyo tunapozungumzia kutoka katika ukweli, kukengeuka, maana yake kwa lugha nyepesi ili ulielewe zaidi ni kuasi. Kama ni kuasi, maana yake tunaipata pale chini ambapo tunaona kabisa huku kuna mtu wa kuasi. Sikiliza, anaendelea kusemaje? Yule mpingamizi. Tunaendelea hapo, anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, yani uasi, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Maana yake hapa, siku ya mwisho haiji mpaka kwanza afunuliwe huyu mtu wa kuasi, afunuliwe huyu ambaye ni kiongozi wa kuasi, afunuliwe huyu mtu ambaye yeye ametoa kwa mwasisi wa uasi. Nani mwasisi wa uasi? Funuo 12. Tukimbie hapo mpenzi mtazamaji, haraka haraka, napoweka msingi mzuri kabisa wa kukufanya uweze kuelewa Biblia yako takatifu, maana hauwezi ukaitetea kweli kama usipoijua. Itetee kweli maadamu tu unaijua, itetee kweli ndipo itakapodumu, ijapo kawia itashinda, mpenzi mtazamaji. Lakini huku tukisimama katika mwamba ambao ni Kristo Yesu, ambapo ndipo tutakuwa salama. Mpenzi mtazamaji, sikiliza Funuo 12. Funuo 12 mstari wa ngapi? Wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakufanya nini? Nao hawakufanya nini, mpenzi mtazamaji? Hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na mamlaika zake wakatupwa pamoja naye. Huyu ndiye mwasisi wa uasi. Sikiliza, huyu ndiyo mwasisi wa uasi ambaye ndiye alianza kabisa kuasi. Kwa hiyo wote ambao watakaomfuata huyu mtu wa kuasi, ambaye ndiye mwasisi, ambaye ndiyo mzaliwa wa kwanza, ambaye ndio amewahi, ametangulia kufanya uasi, wote watakaomfuata huyu anakuwa ni baba yao. Aha. Ili kuweza kujua kwamba wote wanaomfuata ni baba yao. Huyu mwana wa Mungu alipokuja duniani, kuna watu pia walianza kung'ang'ania yale yale ambayo shetani alikuwa anayaanzisha, shetani ambayo alitaka kuyaanzisha kule mbinguni. Yesu aliwatamkia maneno haya. Mpenzi mtazamaji, sikiliza. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Kwanza tuthibitishwe katika kweli, ndipo tuweze kuitetea kweli. Sikiliza Yohana 8. Yohana 8 fungu la 44. Yesu aliwaambia hao watu ambao walikataa kumsikiliza, akawaambia maneno yafuatayo: ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika nini, mpenzi mtazamaji? Katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Kwa hiyo nani huyu ambaye hakusimama katika kweli? Ni shetani mwenyewe. Maana yake wale waliokuwa wanamfuata baba yao anakuwa shetani. Kwa hiyo hawa wanakuwa watoto wa shetani. Sasa hapa kuna mtu ambaye na yeye anafuata ajenda za shetani. Utawala huu ni utawala wa upapa, mpenzi mtazamaji, ambao wengi sasa wameogopa kutaja, na leo nitaenda kuyafunua haya, na inasikitisha sana mpaka huyu mtawala, huyu kiongozi ambaye anajiita Baba Mtakatifu, ambaye anajiita kwamba yeye anaweza kusamehe dhambi, tutaenda kuona kwamba amesababisha mengi hata kwa wale ambao Mungu amewaita, kwa wale ambao Mungu amewafunulia ukweli. Nazungumzia Kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato ambao Mungu amewaita wa pekee, amewaita akawapatia jina la pekee, lakini tutaenda kuona kwamba huyu adui amekwisha kuanzisha ajenda zake, na leo nitaenda kukuonyesha mpenzi mtazamaji, kuwa makini. Leo tutaenda kuangalia vitu ambavyo huenda yamkini hujawahi kuvisikia, lakini leo nitakuonyesha. Kwanza tumjue huyu papa ni nani. Sikiliza, wale ambao hamjawahi kumjua papa, Papa ninamzungumzia huyu papa anaitwa Papa Francis, ambao wengi wanamfahamu kwa sababu tumekwisha kujifunza habari yake, na leo tutaenda kujua vitu vichache zaidi kuhusiana na huyu papa ili uweze kujua mambo mengi kuhusiana na yeye, ili uweze kujiandaa mpenzi mtazamaji. Kwa nini tunamgusa? Maana kuna watu wanasema mbona mnamtaja sijui, na kama hautamtaja maana yake utadanganywa. Kwa nini shetani anawadanganya wengi? Kwa nini wakati fulani anatudanganya? Ni kwa sababu hatumjui. Usipomjua adui lazima atakudanganya. Na pambano kuwa anasema wengi sasa ni mbumbumbu wa kujua hila za huyu adui. Maana yake tusipojua hila zake lazima atatudanganya. Sikiliza, na anaenda kuwapinga wote ambao wanasimama kufichua hila zake. Sikiliza, twende kwanza uweze kumjua huyu Papa Francis ni nani, ili tuweze kujua kwamba kuna vitu gani nyuma. Huyu ni nimesha kueleza katika mwaka wa 2013, ilikuwa ni Machi 13, huyu papa ndio aliingia katika madaraka haya. Nyuma kwake kulikuwa na mapapa wengi, akiwepo Papa Benedikti wa 16 na wengine ambao walikwisha kutangulia huko, akina Papa John Paul wa pili na wengine wengi ambao nimemtaja huyo kwa sababu amefahamika sana katika historia ya upapa. Kuna mambo aliyafanya mengi na ndio maana akajulikana sana. Sasa mimi nipo kwa papa wa hatua hii ambao amefikia. Kumbuka upapa ni cheo, lakini papa ni anayefuata maelekezo yote ya upapa. Maana yake huu upapa ndio nauzungumzia, lakini akiwemo na papa mwenyewe ambaye amekubaliana na vitu hivi. Sasa sikiliza, 2013 Machi 13 alichaguliwa Papa Francis, ambaye tunaona 2013 akaingia huyu papa. Na nyuma kidogo nilikufundisha kuhusiana na vitu ambavyo alivianzisha, na ndio nitaenda kueleza kwamba vingi vitaenda kumaliza historia, vingi vitaenda kufunga kabisa habari ya ajenda zake zote. Na nataka nikwambie ilipofika Juni 29, 2013, huyu papa aliweza kutoa tamko ambalo tunaliita encyclical, ambao nilikwisha kukueleza. Alitoa encyclical ambayo inaitwa Lumen Fidei. Nisikilize kwa makini mpenzi mtazamaji. Alipotoa ili tamko la Lumen Fidei 2013 Juni 29, sikiliza sasa. Lumen Fidei ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa inamaanisha the light of faith. Ilikuwa inazungumzia mwanga wa imani. Maana yake alianza kuzungumzia habari za imani. Sikilize, maana utakuja kwenye 2015 nilikueleza alileta kitu kinaitwa Laudato Si. Laudato Si, unakumbuka nilikueleza habari ya utunzaji wa mazingira, na baadaye akamalizia na encyclical ya tatu ambayo aliita Fratelli Tutti. Sasa kabla sijaenda huko, mimi nataka mwanzo huku. 2013 ameanzisha kitu kinaitwa Lumen Fidei, ambayo wengi nimekwisha kueleza kule nyuma, ambayo inahusiana na mwanga wa imani. Sasa nataka nikakuonyeshe vitu hapa ambavyo alivianzisha hapa, na alipovianzisha, nataka nikufunulie ukweli leo ambao hujawahi kuona, alafu nikakuonyesha sasa wasi ambao umeingia hata ndani ya watu wanaojiita wacha Mungu. Na tunayafunua haya kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja anatafuta kuokolewa. Kuna mtu mmoja tunatamani aweze kuokolewa ili asifungwe na waasi hawa ambao wanamfuata muasi huyu ambaye anaongozwa na muasi mkuu. Maandiko ndiyo yanasema hivyo. Leo tutaenda kuona sasa. Naomba twende, mpenzi mtazamaji, twende kabisa sasa nikuonyeshe 2013 katika kupita pita kwangu nikaweza kukutana na kitu kifuatacho. Hili ni gazeti la Spectrum. Naomba unisikize vizuri. Naomba kwanza kabla hatujasoma, naomba nitoe angalizo.
Kuna watu wanafikiri haya mambo tunaokota. Kuna watu wanafikiri haya mambo tunabuni. Kuna watu wanafikiri kwamba haya mambo tumekosa muda wa kufanya. Lakini nataka nikwambie ni wenye hekima tu, kama Danieli 12:10 anavyosema, ni wenye hekima tu ndio watakaoweza kuelewa. Tunafunua ujanja huu wa huyu mwasi mkuu kupitia mtoto wake. Tunaweza kuona kupitia mfuasi wake huyu, tunaanza kuona kwamba ameingiza hii ajenda, na baadaye nitakuonyesha. Na tumekuwa tukisoma hiki kitu kwamba alipanga kuingiza nini ndani ya kanisa la Mungu, ambao wanajiita kanisa la Mungu, ambao Mungu alianza kwa kuwapatia mpaka na jina, lakini tutaenda kuona kwamba nini alikiingiza. Sikiza ili gazeti la Spectrum, wale ambao ni scoffers wenye dhiaka wanafikiria ya mambo tunaokota, nenda kaandike mtandaoni Spectrum. Ukiandika Spectrum, andika hicho kichwa cha habari kiko hapo, kinasema ujumbe wa Papa Francis kwa kanisa la SDA. Sikiliza. Iko hivyo hivyo, yani ilivyokutajia hivyo utaikuta hivyo hivyo. Uzuri iko hapo, unaiona juu ya skrini yako hapo, inasema Spectrum, ujumbe wa Papa Francis kwa SDA. Nini ambacho aliandika hapo? Sikiliza sasa tuone kwamba aliandika kitu gani. Anasema, napendelea kanisa ambalo limepondeka, anasema linaumia na chafu kwa sababu limekuwa mitaani. Sikiliza, badala ya kanisa ambalo halina afya kwa kufungwa na kutoka kwa kung'ang'ania usalama wake. Anasema sitaki kanisa linalojihusisha na kuwa kituoni halafu limalizie kwa kunaswa kwenye mtandao wa mambo na taratibu. Hebu sikiliza. Hataki, naomba mimi nielezee mambo machache, sitagusia yote. Anasema hataki kanisa ambalo litakuwa limenaswa na mambo na taratibu. Taratibu maana yake kanuni. Kanuni maana yake tunaenda kwenye sheria. Nisikilize mpenzi mtazamaji. Maana yake kwenye sheria tunaenda kwenye amri za Mungu. Amri za Mungu tunapata nini? Amri ya Mungu tunapata kitu gani hapa? Amri 10 za Mungu, ambapo katikati yake utakutana na nini? Maelekezo ya Mungu. Amri ya 4, utunzaji wa Sabato. Sikiliza, nataka nikwambie kabla hatujaendelea hapo kwenye hiyo nukuu, kumbuka ukisoma Danieli 7:25 ndio tunakumbuka habari za pembe ndogo, pembe ndogo ambayo ilijinua, ambayo hatimaye baada ya kujinua ikaangusha kweli chini, ikabadili majira, ikabadili amri. Ni utawala huu ambao tumekwisha kujifunza nyuma. Pembe ndogo, utawala wa upapa ambao ndio ulikanyaga sheria ya Mungu na kubadilisha na kugeuza na kuondoa. Kwa hiyo ulibadilisha amri ya 4, wenyewe ukaiweka ya 3, afu kasema tushika kitakatifu siku ya Mungu, ila haijulikani ni siku gani. Sikiliza sasa. Kwa hiyo hapa anasema hataki kanisa ambalo linafata nini? Hivyo vitu. Sio maneno yangu wapendwa, tunasoma. Naomba tusome, tushirikiane. Anasema hivi, anasema katika utambuzi wake unaoendelea, kanisa linaweza pia kuona kwamba desturi fulani zisizounganishwa moja kwa moja na moyo wa Injili. Sikiliza, anasema hata baadhi ambazo zina mizizi ya kihistoria, anza kuandalaini haya maneno, ambazo zina mizizi ya kihistoria hazieleweki tena na kuthaminiwa ipasavyo. Baadhi ya desturi hizi zinaweza kuwa nzuri. Sikiliza hayo maneno. Baadhi ya desturi hizi zinaweza kuwa nzuri, lakini hazitumiki tena kama njia ya kuwasilisha Injili. Anasema yani maana yake kuna kuwa na historia, anaita historia, lakini haya ni maelekezo, alikuwa anamaanisha tu hivyo. Anasema sio tena namna ya kufata kupeleka Injili. Angalia sasa, huyu mwana wa mtu wa kuasi huyu anaanza yeye kupanga maelekezo Injili iendeje. Naombeni mnisikize, toka 2013 hii habari ipo kwenye Spectrum, lakini sikiliza, toka 2013 Papa Francis anapoingia madarakani, huu ujumbe aliuandika, kasome pale. Sikiliza, anaendelea kusema hatupaswi kuogopa kuwachunguza tena. Umesikia? Anasema wakati huo huo kanisa lina kanuni au kanuni ambazo zinaweza kuwa zinafaa kabisa wakati wao, lakini hazina tena manufaa sawa ya kuongoza na kuunda maisha ya watu. Umeona hicho kitu? Naomba sasa twende taratibu uone Limetajwa na kanisa hapa la SDA. Sikiliza sasa, anaendelea hapo chini. Sikiliza, anasema hivi. Anasema nilivutiwa na jinsi maono yake kwa ajili ya kanisa Katoliki yanavyofaa na yanatumika kwa kanisa la Waadventista. Naomba nirudie hii sentensi. Naomba nirudie. Sikiliza, anasema nilivutiwa na jinsi maono yake kwa ajili ya kanisa Katoliki yanavyofaa na yanatumika kwa kanisa la Waadventista. Anza kuona hapa kuna kitu kilianza kuingizwa taratibu. Na sisi tupo hapa wapendwa, nitaenda kuambia kwamba lazima tufunue uasi kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Mtu wa kuasi lazima afunuliwe na ajenda zake ambazo alianza kuziandika. Yaliyofichwa gizani Mungu alisema yatawekwa kwenye nuru. Sikiliza, yataonekana. Sikiliza, anaendelea kusema hii inaonekana kama ubadilishaji wa majukumu. Sikiliza, anasema hivi, kwa wale ambao bado wanaona upapa kama mnyama. Angalia hii sentensi sasa hapa, na leo ndio nitaenda kuonyesha. Na ndio maana leo wachungaji wengi ambao wanafata huyu mtu wa kuasi, wanaofata upapa kwenye chain ile ile, hawatamtaja papa kama mnyama. Umeanza kupata picha. Kanisani kwako toka uende, umemsikia papa anatajwa kama mnyama mara ngapi? We ni shahidi. Usifanye tu dhambi ya uongo. Usifanye dhambi ya uongo. Unaweza ukawa umemaliza miaka mingi hata masuala ya mnyama hayatajwi. Na leo nitakuonyesha kwenye ukweli wa Biblia na roho ya unabii, tuone je, kumtaja papa ni kosa, kwamba upapa ni mnyama au papa ni mnyama au utawala huo. Maana utawala huwezi ukaishia. Kuna watu wanajificha hapo, oh, unajua huu ni utawala, tusitaje papa mwenyewe. Sasa utawala unaongozwa na nani? Unajiongoza. Maana huwezi ukataja utawala ukamwacha mtawala. Yaani kwa mfano kwenye nchi, kwa sababu mateso yataletwa na hawa, nani atakaye kutesa? Ni watu au ule uongozi ndio unakutesa? Utateswa, utashughulikiwa na watu, sio utasema tu utawala. Utawala ni kitu gani? Sikiliza, utanielewa tu vizuri hapo. Sasa sikiliza, hii ajenda ya wachungaji kutohubiri papa ni mnyama, upapa huu ni mnyama, hawatahubiri kikitu. Na kila siku nimekwambia kwenye net event watahubiri mambo yote, umaarufu, utajirisho, njoo, maombi, sijui nini nini, vitu gani, lakini hawatataja utawala. Nisikilize, utanielewa tu vizuri. Anasema kwa wale ambao bado, kwenye hilo hilo gazeti anasema kwa wale ambao bado wanaona upapa kama mnyama, ni jambo lisilopingika kwamba inazidi kusema zaidi kama mwana-kondoo kuliko joka. Sikiliza hapo. Naomba hapa wale wenye Kiingereza hapa, ukichukua tu ile translation kwenye lugha ya Kiingereza unaipeleka kwenye Kiswahili, inawezekana kwa yasoma hayo maneno. Sikiliza, anasema wakati huo huo viwango vya juu vya kanisa la SDA vinaonekana kuelewana na vizuizi na taratibu, kuelemewa na vizuizi na taratibu. Nisikizeni vizuri, anasema hayana uhusiano kidogo na utume wake ulimwenguni. Kwa kushangaza, ile nguvu ya kifalme yenye sifa mbaya ya uongozi wa kidini wa kinyama yanaonekana kutumika kidogo na zaidi kwa kanisa Katoliki na zaidi na zaidi kwa wale wanaolikosoa vikali. Sasa hapa naomba unisikize haya maelezo kwa wale ambao mnajua Kiingereza. Nimetumia tu tafsiri ya Kiswahili ya kutafsiri tu mtandaoni ili iweze kunirahisishia, maana maelezo yalikuwa ni mengi. Lakini wale mnaojua Kiingereza, ingia tu hapo hapo, ukiandika tu watakuletea ujumbe wa Papa kwa SDA. Ameeleza kabisa hapa. Maana yake hapa ni nini? Upapa, haya, upapa huu utajua Papa Francis kupitia haya maelezo, na yeye alikuwa anajua kabisa kwamba kumbe utawala wa upapa unaitwa mnyama. Aha. Kwa kama alikuwa anajua misheni yake ni kitu gani. Maana yake misheni yake ni kuhakikisha hawa wote watakaompinga anawatesa na kuangamiza. Mhubiri unasema uongo. Twende kitabu cha Pambano Kuu nikuonyeshe kwenye kiapo cha Papa Kwa wewe ambaye huenda somo hili hujawahi kulisikiza, lakini nitakuonyesha kiapo cha Papa ndani yake kina siri, kiapo cha kuwa askofu, kiapo cha kuwa padri kina siri ndani yake. Ni siri gani hii? Pambano Kuu, ukurasa wa 565 aya ya pili, anasemaje? Anasema kila kardinali, askofu mkuu na askofu msaidizi katika kanisa Katoliki hula kiapo kwa utii kwa Papa, ambacho ndani yake kina maneno yafuatayo. Umeona? Anasema wazushi, wafarakanishaji na waasi kwa asemacho Bwana wetu, yani Papa au mtangulizi wake, nitatesa na kupinga kwa uwezo wangu wote. Umeona mpenzi mtazamaji? Utaanza kujua sasa kwamba wale wote ambao watakaosimamia hizi kweli watakutana na hiki kitu. Kwa nini? Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 143 tulio state, tunaenda kusoma aya ya mwisho pale. Anasema wale wanaotangaza ukweli wa wakati huu wasitarajie kuwa utapokelewa kwa upendo mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa kwa wakati wa watengenezaji wa awali. Anasema pambano kuu kati ya kweli na uongo, kati ya Kristo na Shetani litaongezeka kwa ukali zaidi mpaka mwisho wa historia ya ulimwengu huu. Umeona mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo pambano kati ya ukweli na uongo, kati ya Kristo na Shetani litaendelea kuongezeka kwa ukali zaidi mpaka mwisho wa historia ya ulimwengu. Maana yake nini? Na ndio maana hapa mpaka ninapoeleza, huenda kuna hawa watu ambao hawapendi ukweli ufunuliwe, na hawa watu wapo katika barabara ya kupotea. Mungu awasaidie. Huu ukweli umeelezwa ili tuweze kuufunua watu wajue. Sasa kuna ajenda ya siri ambayo upapa uliingiza taratibu. Mpenzi mtazamaji, najua kwa nukuu hii utakuwa umenielewa tu kwamba wale wote wanaotangaza haya watashutumiwa kuwa waasi, watashutumiwa kuonekana kama hawapendi watu, watashutumiwa kana kwamba ujumbe wao ni wa kuharakisha mateso. Lakini nakutia moyo kwamba pasipo mateso basi haya maandiko yatakuwa ni uongo yote. Na hakuna kuna somo nishakufundisha, hakuna taji bila mateso. Maana yake hakuna kuokolewa mpaka tupitie mateso. Ndio maana Yesu tu alifupisha akasema, atakayeamua kunifata kwanza ajitwike msalaba wake. Msalaba wake mateso, dhiki, shida. Abebe shida, mateso, dhiki, amfuate. Vinginevyo hautaokolewa. Sikiliza sasa mpenzi mtazamaji, baada ya kukuonyesha vitu kama hivyo, nipende kwenda kabisa katika kipengele cha mwisho mwisho nikuonyeshe kuna rais mmoja ni msabato ambaye wengi mnamjua, ni rais wa Zambia. Huyu rais wa Zambia na wengi mpaka unashangaa na mpaka tutaenda kuona kwamba hawa marais kwa nini sasa wanafata nyayo za upapa. Kwanza kabla ya yote ni kusomee nukuu ambayo leo sasa utaona kwa nini tunaamua kufichua haya mambo. Tunafichua kwa sababu yalikwisha kuandikwa. Hiki ni kitabu cha Signs of the Times. Signs of the Times kwa mnaoandika Februari 19, 1894. Anasema hivi, ni kanisa asi. Narudia tena kwa taratibu. Ni kanisa asi ambalo linapunguza umbali kati yake na upapa. Narudia tena, ni kasentensi kafupi. Anasema ni kanisa asi ambalo linapunguza umbali kati yake na upapa. It is a backsliding church that lessens its distance from the purpose. Kanisa asi ni lile ambalo linapunguza umbali kutokana na upapa. Maana yake nini? Linaenda kushikana mkono na upapa. Sasa ngoja tuone, sio kushikana, tuna ajenda. Sasa naomba twende. Huyu ni rais, afu huyu rais nikimaliza nitakuunganishia, utaona kwamba ni rais wa Zambia, alafu tutakuja kumuona pia kuna rais. Hili jina rais na yenyewe nakupa tu angalizo lake. Kuna rais wa Wasabato ambaye anaitwa Ted Wilson. Nitaenda kuonyesha hapo nini alichokifanya. Sikiliza kwa makini, usije ukasema nasema uongo. Naweka vithibitisho hapo kwa sababu ukweli huwa haupingwi. Hata ukienda kwenye mtandao utakutana na haya yote ambayo ninayasema. Huyu rais wa Zambia, Huyu rais wa Zambia naomba twende tukamuone hapo. Rais wa Zambia tukamuone hapo. Rais huyu wa Zambia nini ambacho alikifanya? Sikiliza, iko hapo gazeti la Vatican News. Yaani tena nakupa kwenye gazeti la Vatican, yaani la Papa mwenyewe wa sasa hivi, tena yupo Papa Francis. Sikiza, anasema hivi: Papa Francis akutana na rais wa Zambia. Rais wa Zambia ni msabato. Yaani kwa wewe ambaye humjui ni msabato, anaitwa Hakainde Hichilema, ni msabato. Tena alikuwa master guide. Nadhani kwa mnaotembelea channel fulani fulani mlisha kusikia mtu anaelezea habari za master guide. Utakuwa tu umenielewa wewe ambaye unatembelea chaneli nyingi ambazo umekuwa ukisikiza sikiliza. Sasa utagundua kwamba master tunazo ngapi tu? Mbili. Master maana yake ni mkuu, na mkuu tunazo hizi mbili. Kuna mkuu ya herufi kubwa na mkuu ya herufi ndogo. Binafsi wasipendelei sana kuitwa mkuu mkuu. Mtu anakuita mkuu, wanasema hapana. Kwa sababu Yesu mwenyewe hakupenda wanafunzi wake waitwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mkuu kuna zipo za aina mbili. Mkuu wa herufi kubwa maana yake ni Kristo mwenyewe. Ndio maana wanafunzi walikuwa wanamuita master. Bwana au ya. Umeona? Alafu kuna master herufi ndogo. Master herufi ndogo maana yake mkuu wa herufi ndogo ni shetani. Sijui kama tunaelewana hapo. Sasa naomba sasa twende vizuri. Maana yake kutaka ukubwa, kuna ukubwa huo ambao tunautaka lakini unalengwa kwa shetani mwenyewe. Sasa sikiliza, alikuwa ni master guide huko, amepiga picha za hivyo, tuliangalia kipindi cha nyuma huko. Sasa naomba tusikilize hapa vizuri. Anasema Papa Francis akutana na rais wa Zambia. Nini walizungumza? Sikiliza, sio maneno yangu. Sikiliza hapo. Papa Francis akimkaribisha Hakainde Hichilema, rais wa Zambia, katika hadhara ya Vatican Jumamosi. Nini kinazunguka akili yako? Yaani Jumamosi. Yaani ndo ameenda kukutana na Papa. Hebu fikiria tu, yani unapanga safari siku ya Jumamosi. Testimony for the Church volume ya 6 sura ya 44 inayozungumzia observance of the Sabbath. Ukaisome hiyo vizuri. Masuala ya kusafiri hata siku ya Sabato ni ya kuwa nayo makini. Lakini siku ya Sabato rais amesafiri. Kumbuka ni rais msabato. Wasabato wakiona hivyo, na wengi sasa kwa vile wanafata viongozi, maana yake wengi wataona ni kawaida. Twende baada ya kutoka kwenye kusafiri tuone alisafiri kwenda kufanya nini. Sikiliza, anasema Rais wa Zambia Hakainde Hichilema alipokelewa na Papa Francis huko Vatican Jumamosi asubuhi. Yaani Jumamosi asubuhi. Anasema kufuatia hadhara na Baba Mtakatifu. Umeona sasa hili neno? Nimekwisha kukueleza kule. Na wameandika kabisa kwa herufi kubwa hapo. Anasema Rais Hichilema alikutana na kardinali katibu wa jimbo Pietro Parolin na Monsi. Hilo jina unaloliona hapo, majina ya huko huwa kidogo ni magumu kidogo. Anasema katibu msaidizi wa mahusiano ya mataifa. Sasa nataka tuangalie nini walikizungumza hapo na huyu Hichilema. Naombeni msikilize kwa makini. Hiki ndio kitu cha msingi. Ukinielewa tu hapa hutaelewa, hutachanganyikiwa kuelewa kile ambacho naenda kukielezea. Sikiliza. Anasema hivi, wakati wa hadhara ya Papa Francis alimkabidhi, sikiliza, narudia, wakati wa hadhara ya Papa Francis alimkabidhi Rais Hichilema picha ya mfano wa kibiblia wa Nuhu. Anza kuunderline hapa nini Papa anampa, alafu nini Hichilema atampa Papa. Hapa ndio pointi kubwa. Nisikilize, anasema yani Papa akampa kimfano cha Biblia ya Nuhu na maneno kwa Nuhu, maneno yafuatayo: kwa Nuhu Mungu hufungua njia ya wokovu kwa uumbaji na kwa kila mwanadamu. Baba Mtakatifu huyu anayejiita pia alimpa rais mkusanyo wa nyaraka kutoka kwa Papa wake, ikiwa ni pamoja na ujumbe wa amani wa mwaka 2022. Sikiliza, hati ya undugu wa kibinadamu na kitabu kuhusu Statio Orbis, hiyo neno lilo la huko, cha tarehe 27 Machi 2020, wakati Papa Francis aliomba na kwa ulimwengu wote kushinda dharura ya ugonjwa huo.
Hatutajitaji kwa sababu tukitaja wanafuta video, ila kwa ugonjwa huo wa kutengenezwa ambao unausoma hapo. Sikiliza, wanafuta video ambayo wewe unaweza usipate. Kwa hiyo ndio maana tunaepusha vitu vingine ili muweze kupata hata ujumbe kiasi tu wa kuweza kutuokoa. Sikiliza. Sasa umeona hapo, yani Papa eti akampa kijitabu. Yani sasa hapa utaenda kuona leo baada ya mwisho wa hii nukuu nani alihubiriwa hapa. Angalia huyu Hichilema alimpa nini Papa? Sikiliza, yameandikwa hapo, mimi sijaweka chochote. Ingia humo kwenye Vatican utasoma. Anasema kubadilishana kwa zawadi. Sasa tuone Papa amempa hiyo zawadi, ona yeye Hichilema alichompa. Wapendwa, yani inasikitisha, yani ni aibu, ni aibu kwa dunia nzima. Anasema kwa upande wake sasa, Rais Hichilema alimpa Papa Francis sanamu ya mbao. Wapendwa, ni aibu. Sanamu ya mbao na shaba inayowakilisha ala za kawaida za muziki za Zambia. Yaani eti huyu rais msabato anaenda kumpa ala za muziki za mbao. Yaani kama yale madude unaona hapo, angalia hapo juu mpenzi mtazamaji, wewe ambaye unaona hapo, haya hapo juu, Ndo alimpa mpenzi mtazamaji. Hayo unayoyaona hapo. Maala hayo unayoyaona hayo kama pembe hilo. Yaani yeye rais Hichilema msabato huyu ndo ameenda kumzawadia Papa hayo. Wapendwa, ni aibu, ni aibu. Umeona hapo? Alafu chini pale angalia vizuri, kuna nembo na maneno yafuatayo nayasoma. Anasema hivi. Alafu pale chini pameandikwa uchongaji kwa mbao na shaba unaowakilisha ala za muziki za kawaida za Zambia, zawadi kwa Papa Francis. Kweli, kweli. Sikiliza, anasema chini pale, mchango wako kwa misheni kuu, tuunge mkono katika kuleta maneno ya Papa katika kila nyumba. Yaani baada ya Vatican kuweka kile, ikaweka mission kuu ya Papa. Alafu ikaandikweje? Na makanisa yamechora hayo unayoona chini hapo. Akasema mission yao kuu ni tuunge mkono katika kuleta maneno ya Papa katika kila nyumba. Mpenzi, ni aibu, mpenzi mtazamaji, ni aibu. Yaani huyu rais msabato anapeleka zawadi za mapembe yale. Kwa jamii za kanda ya ziwa, mapembe ya ng'ombe yale wanatengenezea, wanapuliza madude fulani. Wengine mbao za malimba wanapiga. Hayo ndio amepeleka kwa Papa. Ni jambo la kusikitisha mpenzi mtazamaji. Hata wewe ukisoma huko, ingia tu kasome, utashangaa sana. Wapendwa, ni yani hata kujiuliza tu swali, huenda rais huyu angebeba hata kitabu cha Pambano Kuu akaenda kumpa. Bora ungesema hata kwamba ameenda kuhubiri, lakini amepeleka hayo madude. Wapendwa, hata tulioko hapa tunaweza tukashangaa tukafikiria kwamba hii ndiyo zawadi ambayo Rais Hichilema amempelekea Papa. Na Vatican News ni gazeti la Waroma wa Katoliki la Papa ulimwengu mzima, ndo amepeleka hiyo zawadi. Nini unachojifunza? Alafu sasa tuangalie huyu rais baada ya kuchaguliwa, tunamuona kwamba Ted Wilson ambaye ni rais wa General Conference ya Wasabato, ona alichomwambia Hichilema. Sasa hapo ndo uone sasa, leo ndo utagundua kwamba hawa General Conference waishaasi kitambo sana. Leo utaona nini hapo. Haya, gazeti hilo ni la Adventist Review. Sikiliza sasa hapo. Ted Wilson amemuita huyu rais sasa Hichilema, amemuita ni mwaminifu na aliyewekwa wakfu. Yaani kwa Kiingereza anasema Ted Wilson just called the President of the Republic of Zambia faithful and dedicated Seventh Day Adventist. Yaani eti rais huyu sasa wa Kisabato huyu Ted Wilson anaenda kusema kwamba huyu rais wa Zambia ni mwaminifu alafu ni msabato aliyewekwa, aliyejitoa wakfu. Kweli aliyejitoa wakfu kupeleka mapembe yale kwa Papa zawadi. Sikiliza, anaendelea kusema hapo, angalia. The same president who wandered after the beast and bowed before the Pope. Yani ameenda kumpongeza mtu ambaye ameenda kuinamia, kumwabudu nani? Papa. Hii ipo kwenye Ufunuo.
Ufunuo 13, kimbia hapo mpenzi mtazamaji. Ufunuo 13 ambayo tumekwisha kuiangalia pale. Huyu ambaye watu wote wamefanya nini? Fungu la ngapi? Fungu la ngapi wapenzi mlioko hapa? Fungu la 4. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye wapendwa, alafu Ted Wilson anaenda kumpongeza huyu Hichilema kwamba ni mwaminifu, msabato mwaminifu. Wapendwa, labda mtu awe kipofu tu asiweze kuyaona haya. Sikiliza, huyo hapo kwenye picha unavyomuona, Huyo unavyomuona kwenye picha pale, huyo ni Ted Wilson anampongeza huyo Rais Hichilema, alafu anashikana na mikono na papa. Ukiona mkono huo wa kulia kwako utaona jinsi gani anavyoungana hapo. Wapendwa, nadhani kuna kitu unapata, lakini tukiwa tunaelekea kufunga, angalia tena hapo Hichilema sasa kwenye akaunti yake. Sikiliza sasa, aliandika kitu gani hapa? Ndio utashangaa, ndio utajua kwamba hapa hawa sio viongozi wa Mungu, ni viongozi wanaotumiwa na papa kwenda kukuangusha wewe ambaye hausomi haya, wewe msabato ambaye hujajitoa kuyasoma haya, kuyatafuta, hautaitetea kweli kama huo wimbo ulivyosema. Labda huenda unauimba bila kutafakari, mpenzi mtazamaji. Sikiliza haya maneno. Anasema, Lord, as we look ahead to the week before us, we see your guidance and wisdom. Grant us discernment in our decision. Anaomba, yani hili ni ombi la Hichilema. Anaomba kwamba Bwana aweze kuwasaidia hiyo wiki wanayoiendea, wapatie ulinzi na maamuzi sahihi. Sikiliza sasa chini hapo ameendelea, may we live each day with intentionality, seeking to honor you in all that we do. Hapo anamuomba sasa Mungu. Sikiliza, anamuomba Mungu nini? Anamalizia mwisho Hichilema huyu hapo unavyoona. Anasema hivi, in Jesus name we pray, amen. Happy Sunday worship. Wapenzi watazamaji, yani amemalizia kuweka chini happy Sunday worship. Yani sawa na mtu anavyokuambia happy Sabbath, sabato njema. Yani hapa Kiswahili chake amesema Jumapili njema. Hivi tumeelewana? Wale ambao tu happy Sabbath, mtu happy Sabbath, yani sabato njema, yani ufurahie sabato, si ndio? Sasa hapa yeye amemalizia kusema Jumapili njema. Rais huyu msabato. Alafu chini akaandika vifupisho vya saini yake HH, yani Hakainde Hichilema. Hawa wakuongozao tulisoma kwenye Isaya 6:10 na ngapi? 9:16, wakuongozao ndio wanakukosesha mpenzi mtazamaji. Huyu ni rais, unamuona hapo kabisa kainama anaomba, ni yeye mwenyewe kabisa. Utaona kwamba hawa viongozi mpenzi mtazamaji ni vipofu, wanaokuongoza wanakukosesha. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie, najua leo ni kama siku ambayo tulijifunza siku moja mpaka giza likaingia, lakini lote hili nitalifanya tu kwa sababu ya wokovu wangu na wokovu wako. Na mimi giza hapa linaingia, lakini sitajali taa mpenzi mtazamaji, ila nitajali sauti yangu iweze kufikika huko ambako wewe uliko. Sikiliza mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangalia katika kitabu cha Yuda haraka haraka tunapoenda kumalizia Yuda 1:3 anatuambia nini? Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia nini? Niwaandikie nini? Kuandikia ili niwaonye ya kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu nini? Mara moja tu. Maana yake tunaitwa hapa tuweze Yuda anatuambia wapenzi, nilipokuwa katika nikifanya bidii kuandikia, niliona niwaandikie kwamba tuishindanie imani. Imani gani mpenzi mtazamaji? Imani gani hii?
Imani ambayo wenzetu walipitia. Haraka haraka napoenda kufunga kitabu cha Waebrania 13:7. Imani hii ambayo wenzetu tutaona walifanya nini? 13:7 Waebrania anasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, walioambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni nini mpenzi mtazamaji? Igeni imani yao. Maana yake tunatakiwa tuige imani ya wenzetu ambao walitangulia. Imani yao waliotangulia ilikuwa ni nini? Wewe msabato amka, wewe uliongolewa jana tu, wewe uliyebatizwa jana, amka, sikiliza ukweli huu wa leo, ukweli ambao upendwi na wengi, ukweli ambao wenye bahati leo sisi na wewe wachache wanaohubiri huko ndio watakutana na upinzani kama bahati. Sikiliza, imani gani hii ambayo wenzetu walikabidhiwa mara moja tu? Ni imani ipi? Petro wa kwanza 1:11. Tuangalie wenzetu walifanya nini, walifanya nini katika kupata ukweli. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 11, Biblia yangu na yako naamini inasema kwamba anasema fungu la 10, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiria habari za neema itakayowafikia ninyi. 11, wakatafuta ni wakati upi na wakati hawa namna gani ulioonywa na nani, mpenzi mtazamaji? Ulioonywa na Roho wa Kristo aliyokuwa ndani yao, aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Manabii walitafuta tafuta, manabii walichunguza chunguza, wakaweza kufahamu. Nataka nikwambie we msabato, usipochunguza na kutafuta hautaweza kufahamu. Ngoja tuende tuone imani ya wenzetu walio tunaotakiwa kuiga. Tunaona kulikuwa na ukweli wa leo wakati wa Luther. Wakina Luther ndio tunaamini wa Sabato kutoka kwenye Pambano Kuu ni waanzilishi wale walioongoza matengenezo. Walikuwa na imani gani? Walimuita papa ni nani? Narudia inukuu kwa ajili yako, kitabu cha Pambano Kuu. Hawa ndio tunatakiwa tuwaige. Anasema nini Pambano Kuu 143 hiyo? Sikiliza. Anasema Luther alifanya nini? Ngoja tuanze kwanza na 142, alafu ndio nitakuja nimalizie nayo nukuu. Sikiliza, anasema 142 Pambano Kuu, anasema wakati tangazo la papa lilipomfikia Luther, alisema, ninalidharau na kulilaani kama la kukufuru na la kinafiki. Ni Kristo mwenyewe ndiye anayeshutumiwa ndani yake. Nafurahi kwa kuyachukua mabaya hayo kwa sababu njema. Tayari ninasikia uhuru mkubwa mno katika moyo wangu, kwa maana hatimaye natambua kuwa papa ni mpinga Kristo. Sikiliza, anasema na kwamba kiti chake cha enzi ni kiti cha nani wapendwa? Ni cha shetani mwenyewe. Huyu ni mtangulizi wetu aliyehubiri hayo. Lakini leo ukihubiri ukweli, watu wanakuambia oh, unamtaja sijui nini nini, unaleta mateso, mara vitu gani. Wanaokuongoza wachungaji mpendwa, wanakupotosha, hawaijui kweli na kweli haimo ndani yao. Sikiliza, anaendelea kusema sasa hiyo haya hapo ya 143, endelea, anasema hivi, Luther alifanya uamuzi wake wa mwisho. Mpenzi mtazamaji, lazima na wewe tu utafanya uamuzi wa mwisho. Lazima mimi nitafanya uamuzi wa mwisho. Luther alifanya uamuzi wake wa mwisho wa kutengana na kanisa kwa mashindano ya kutisha. Ilikuwa wakati huu alipoandika kwamba kila siku ninaiona jinsi ilivyo vigumu kabisa kuacha aibu ambazo mtu amezihifadhi akilini katika utoto. Lo, Luther anasema ni maumivu kiasi gani niliyopata ingawa nilikuwa na maandiko yakiniunga mkono. Kuna wakati fulani, mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa na maandiko yanakuunga mkono, lakini huenda mashaka yakakuijia. Usikate tamaa mpenzi mtazamaji, endelea kusimama kuitangaza kweli. Anaendelea kusema, anasema ingawa nilikuwa na maandiko yakiniunga mkono kutetea uamuzi huo na kujithibitishia mwenyewe kwamba ninapaswa kuthubutu kusimama peke yangu kupingana na papa na kumhubiri kuwa ni mpinga Kristo. Sikiliza mpenzi mtazamaji, aliweza kusimama peke yake, Akaamua kumuita huyu mtu wa kuasi, huyu ni mpinga Kristo. Anasema ni mara ngapi sikujiuliza, anasema kwa uchungu swali ambalo kila mara limekuwa likitamkwa na Waroma ni kwamba je, wewe peke yako ndio mwenye hekima? Kama leo watu wanakuuliza, je, ni wewe peke yako ndio una ukweli? Je, ni wewe peke yako ndio unatuambia kwamba mambo elimu za kidunia hizi ni zimejengwa katika uongo? Ni peke yako? Watu wanaongea hayo, lakini nataka nikwambie ni maneno ambayo yalitamkwa na wenzetu wale waliotangulia waliyatamka. Leo watu wanarudia hayo hayo. Ndugu zetu walioacha ukweli hapo zamani, waliowaacha wenzao, walitamka haya maneno na leo watu wanayarudia. Sikiliza, anaendelea kusema, je, watu wengine wote waweza kukosea? Umeona haya maneno. Je, itakuwaje basi ikiwa baada ya yote wewe ndiwe ukawe mkosaji na uliyewakosesha watu wengi ambao wanaweza kuangamizwa milele kati ya makosa yako? Hivyo ndivyo nilivyoshindana na nafsi yangu na shetani pia. Luther anasema, sikiliza, anasema mpaka Kristo kwa neno lake lisilokosea alipoimarisha moyo wangu dhidi ya mashaka hayo. Yesu alimwambia songa mbele Luther, kama alivyomwambia Yohana wa Patmo katika Ufunuo 2:10 kwamba usiogope, usiogope Yohana. Tazama shetani huyo, ibilisi huyo atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Lakini akamwambia ajipe moyo, asiogope, hata kama watatupwa huko, Yesu atakuwa pamoja na. Mpenzi mtazamaji, nataka nikutie wito leo, nikupatie wito mpenzi mtazamaji. Shetani ameingiza kwenye nukuu ambayo tumeisoma kwa muda, atajipatia wachungaji. Wachungaji hawa ambao ndio atawaweka kuwa wachungaji wa siri ndani ya kanisa. Wachungaji hawa ambao wanamtaja Papa tu kuwa ni mpinga Kristo kwa kuogopa ogopa, lakini wachungaji hawa wanawazuia watu wasiuseme ukweli kama ulivyo. Giza linaingia, lakini kwa ajili ya wokovu wako mpenzi mtazamaji, utakumbuka siku moja katika channel hii ya The Signal for Flight TV kwamba nilihubiriwa mpaka giza linaonekana, simuoni hata anayehubiri vizuri, lakini ni kwa ajili ya wokovu wako mpenzi mtazamaji. Nataka nikwambie Mungu anakuita. Endelea kusimamia ukweli hata kama utafukuzwa kazi, hata kama utafukuzwa nyumbani, hata kama utaonekana ni mshamba, hata kama utaonekana ni mtu wa namna gani, hata kama watakuandika kwamba unasababisha mateso, wewe ni mwasi. Kanisa asi ndilo ambalo linaenda kushikana na upapa. Na leo viongozi wengi wanashikana na upapa, wanashikana na mamlaka za dunia mikono, wanaendelea kufuata desturi na tabia zao. Hawa ndio nilikwambia watawatesa watu wa Mungu. Tujiandae kusimama mpendwa, katika wakati huo. Ndio huu tumefika mpenzi mtazamaji. Fanya maamuzi, fanya ibada yako nyumbani. Wale ambao nimekwisha kuambia ibada nyumbani tuimarishe, na haya masomo tunaenda kuyatoa mpenzi mtazamaji. Subscribe channel hii, tunaenda kutoa masomo mengi yanayohusiana sasa na ibada za nyumbani, home churches. Hili swala nitaenda kulihubiri kadiri Bwana atakaponipa nafasi, ili wewe ambaye unasikia usije ukasema ukusikia. Ibada ya nyumbani ndio inaenda kueleweka sasa hivi, na wengi watakumbuka, lakini wamechelewa. Mungu akubariki unaposhare, Mungu akubariki unaposambaza kwa watu, unapopoteza MB zako, lakini haujapoteza. Ni wewe unaona kama umepoteza, lakini hujapoteza. Mimi nakwambia ni kwa sababu ya wokovu wako. Subscribe, share kwa watu, endelea kuwaonyesha kwamba ukweli huu hapa. Sambaza watu waweze kuokolewa. Mungu akubariki hata wewe leo tu ambaye umeona hili somo ukashangaa ukweli huu ni wa namna gani. Mungu akubariki, endelea kusambaza, kusubscribe, watu waweze kuokolewa. Mungu awabariki, tunawapenda sana wote. Mungu awabariki, na leo tutaenda kuwaweka katika maombi ili Mungu aweze kuwasaidia wapenzi watazamaji na wasikilizaji mlioko hapa, lakini na wote ambao ni mnaoangalia katika nyumba zenu, barabarani na mtaani. Mungu awasaidie. Basi tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ya pekee ambayo umetupatia jioni hii ya leo. Tumemaliza kujifunza neno lako, jina lako litukuzwe.
Umetuonyesha ukweli wako ambao tunahitaji kufahamu wakati huu wa mwisho, ukweli wa kumfunua huyu mtu wa kuasi, ukweli wa leo wa kumfunua huyu mtu wa kuasi ambao kwa ujumla wake kabisa ndio ujumbe wa malaika yule watatu. Bwana, tumemwonyesha mpenzi mtazamaji na msikilizaji maneno yako yalivyo wazi, lakini yeye mwenyewe mtu wa kuasi akijitaja, maana yeye mwenyewe ametabiriwa akiketi akijiita kana kwamba yeye ndiye Mungu, anajiita hivyo. Bwana, tumefanya kwa sehemu yetu. Endelea kutuelewesha hata sisi ambao tumehubiri, lakini zaidi pia yule ambaye ni mara yake ya kwanza kusikia habari hizi akaweze kujua kuna ukweli wa leo unaotakiwa kuhubiriwa. Watu watahadharishwe dhidi ya uadui wa huyu mtu wa kuasi alionao kwa kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu ni watu wote ambao wanatafuta kuishi mapenzi yako Bwana. Tunakusihi Bwana, endelea kuwa na mtu huyo ambaye anatamani kujua mengi kuhusiana na haya. Anapoendelea hata kutafuta kwenye chaneli hii video mbalimbali zimo, muongoze akaweze kuangalia video nyingi zimo, bora apoteze muda kwa kupekua na kusikiliza maneno yako kuliko kukaa katika umbea, kukaa katika kucheza miziki ya dunia. Haitamfanya amjue Mungu, haitamfanya ajue hila za huyu mwovu. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako hata tulioko hapa. Endelea kuwa pamoja nasi Bwana. Tupatie tena nafasi nyingine ambayo tutakayopata kwa ajili ya kuamshana Bwana. Tunakusii, tunakuomba Bwana, kuwa pamoja nasi. Tusaidie, tunaomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini. Amina.
Amina.